Wako akuwe na udhaifu wake. Kuna mtu ng'oroka usiku kabisa ng'orora. Ukarigwo ũrĩkoma rĩ kuigua ndeto icio. Na mwingine anaweza lala umkute juu yako akiwa wote ulikuwa. Unaweza kuwa na mzee ama bibi anasemaga unga kilo na nusu ni yangu na isiguswe. I want it loud in form. In loud form. Na matumbo ya fote, alafu ufanye hiyo yote, alafu rudi jikoni upike yako na watoto. Huo mzee usimuhate. Hapana, mupende, muombe, there is God in heaven. Na kutoka leo natangaza hivi, chochote chako kimeipotea ama kwenu kimeipotea, kupitia wewe kirudi. Haleluya! Na hiyo mali rudi mikononi mwako, ugaie wengine ukitaka. Unajua ukitajirisha wewe utatajirisha boma yenu. Walio na Yesu ndani yao, chochote kimeipotea kinarudiki mikononi mwao. Ule Mefiboshethi alikuwa anasema yeye ni kama mbwa, lakini ilibidi akule na mfalme. Leo kuna watu wataanza kukula vizuri. Tell your neighbor, leo kuna watu wataanza kukula vizuri. Leo Emmanuel kuna watu mtaanza kuona wakivaa maguo ya ajabu. Nyinyi ambao mlienda crusade na mkatoboa hiyo safari na bado mmevumilia kwa Jehova, tunapokutana saa nyingine kuna watu maisha yao haitakuwa the same again. Kuna mambo imeipotea, Mungu anarejesha. In the name of, kama kwenu kulisemekana mtaifanya harusi nyumba yenu, kuna Mungu atafanya mfanye harusi.
Amen.
Kwenu hakuna historia ya harusi, itatoka harusi kwako. Haleluya. Kama kwenu kuna historia ya kutofungua ya kufungua kazi na hazidumiki, kuna Mungu atafanya udumishe kazi. Kama kwenu kudumisha iboma yako itadumu na kupitia yako zingine zitadumu. Haleluya. There is God in heaven. Chochote kimeipotea na kirejee maishani mwenu. Hiyo pesa imeipotea na irejee. Na sasa na itulie kabisa. Nawe ikitulia pesa, ukitajirika, stay in the church. Mchungaji Reverend wetu, kuna watu church hata Mungu anaogopa kuwatajirisha. Why? Kuna watu wengine wanapotajirika huonagi church tena. Hii ndio hiyo ni ndio mwe na kama kai. Mtu wakati alikuwa maskini, si alikuwa mnyenyekevu? Si anakuwa mtu honorable na mtu mtiifu. Akianza kuchokozwa na mali, unakuta mpaka sasa umuoni church. Unapomuuliza haro dada katika Yesu na dada wa Yesu, Bwana asifiwe, nimeokoka sisi baraka mnatoa. Kwani huku leo? Hapana, nilikuwa nimekimbia kwetu, ndio sababu siku make church. Na wakati alikuwa maskini alikuja miaka 2 mfululizo. Lakini wakati biashara imeanza kuleta 3,000 tatu daily, hivyo sasa tayari akona ngapi? Biashara inaleta 3,000 tatu daily faida times 6. Unadhani 1800 ni pesa kidogo? Hapa mimi najua. Na mwende muombe kabisa because God will bless, na Mungu atarudisha mali yenu imeipotea na utajiri. But nikakwambia nitakurudishia tena na nitarudia tena. Kuishi na Mungu na kuishi na utajiri lazima ung'ang'ane. To stay in God and to kukaa kwa Mungu na ukae pamoja na utajiri. Utang'ang'ana na utaomba sana. Otherwise moja inaibaga hiki na haswa watu wengi utajiri ndio unaibaga Mungu. Kwa nini hukuja fellowship na hukuja? Kwa nini hukuja? Kwa nini hukuja? Ni sababu niliitwa, ni sababu walinitaka, ni sababu where, ni sababu where. Unakuta mtu ako na mali na inamsumbua tena, inaondoka inaenda. Haleluya! Anaanza kusumbuka tena. Kuna watu hii kanisa unaona hapa ni mamilionea, hii church unaona tukiendelea nayo. Kuna watu mamilionea hapa na bado wako ndani ya kanisa. Hapa kuna watu wako kwao na wako ndani ya kanisa. Wako boy kama wengine na wako ndani ya kanisa. Hapa kuna watu wako na magari na bado unaona church. Hiyo ndio unyenyekevu Mungu anahitaji. Kwa hivyo siku ya leo, kutoka leo ukitajirika, nyenyekea. Tena usikimatoni gutonga ta mwiri uguo mundu wa Ngai. Tagethire ni bombe tondu gwe na kindu gyaku. Sababu utapata mali, sababu utainuka maishani, sababu utapata hiyo plot. Please, goja hiyo kiti yako nikuonage hapa. Ajerito ni wakagorwa ndona ngoroba ĩngĩenjagwo. Ni ndona ta wĩna rĩciria rĩu. Tafadhali, ona wa mĩaka ĩkũrehere kĩ, ũmenye no ũkamĩtiga. Tungatĩra Ngai kĩheo nĩ muo, hudumia Mungu. Dada, wenye ambao ni walimu hapa, mnajua siku moja mtaajiriwa na government. Sijui mtapostiwa wapi. Muombe kabisa.
Hapa kuna watu wamesomea ualimu, wanataka tu kazi lakini hawaombeagi hiyo jambo. Omba kabisa ndio. Ndio postiwe mahali ambapo tena hujipati kwa shida. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama tunaelewana. Uliza kama neighbor tunaelewana. Mimi naomba hata kama utatajirika, na sababu utatajirika, kuna mali yenu imeipotea itarudi. Kuna mali Mungu atatafuta atakuletea wewe. After kupaka hiyo mafuta inapaka hapa, hiyo mambo yote itaqualify kurudi. Kwa hivyo tunapoenda next week na kuendelea, kuna mabadiliko utaona church. Kuna mabadiliko utaona kwa hiyo kibeti yako. Tena ndio ugusenjia muno. Unaona hiyo kibeti yako, kuna mabadiliko utaona. Unaona hiyo wallet? Hiyo wallet mzee, hebu uza wallet yako mzee. Na wewe huna uguse mahali iko. Najua kuna wengine walisahau nayo nyumbani. Hebu ione mahali iko. Hiyo wallet, hiyo kibeti. Haleluya. Na tafadhali wa mama na hasa wazee, pesa ikija kwa familia isifichwe. Wazee, uko na pesa 500,000, nusu milioni. Kwa nini usinde ukificha bibi? Kama uko na ATM, tengenezeza bibi yako ATM. Bibi kumkosea kukubwa ni kumficha pesa. Ukiwa na 20,000 kama mzee, ile bedroom yenu si kuna kameza hapo. Kwa nini uifiche? Hiyo yone pea. Unakuta mtu ameficha pesa ni kama alioa mwizi. Na kwa mtu yao wewe mwizi ni kukuhora isio thire. Unakuta mzee anaomba ni kama alioa mwizi kabisa. Kama alioa mwizi kabisa. I want to say this. Nikimwanzia hapa sababu mimi sina, ngoja niwaambie, mimi Miss Njoroge huyu nikiwa sina pesa najua sina. Sababu sisi kwetu kuna mahali kuna kadrua hivi kaka mahali tunawekeaga mavibeti nini. Mimi chochote niko nacho naendaga hapo ninawekelea nginya king'ori. Na ciathira namenya muthe wakwa ndarĩ kĩndũ thaa ici. Ngoja mtu ajue ukweli wa mwingi. Nasema hivi wazee, ukiwa na pesa wacha kuficha bibi. Wacha kufanya development bibi bila kujua. Ati ununue saba umsurprise nayo, atakueti mara 10. Ati ujenge umalize, utajenga nyumba ya mawe, uweke mpaka dirisha. Dirisha wakati wote utajenga, uliza bibi anataka dirisha ya aina gani. Unajua kuna watu hawajui maua ni ya wamama. Utajenga dirisha nyumba uimalizika ati kumsurprise, akute dirisha aseme kore kile kihoa kia muthemba ũrĩkũ. Tiga ũngĩranjũririe, ukaja kurutwo magia marĩa ũrĩ. Naweza kung'olewa magi? Wewe mzee unanisikiliza hapa? Baba Jerry. Pastor, ukitajirika na pesa sababu itakuja, usifiche bibi pesa. Hapana. ATM umpe. Siku moja mtume akatoa pesa ya school fees. Sina kuja kwa simu akitoa, si unaona. Ukimwambia atoe 15 atoe 20 wake menya yena uici handu aje kumhoera. Hey, ametoa 20. Kwa tumeakili 15. Ataniambia ni kwa nini? Kama hakuwataka kuwa na sababu ya kutosha, hiyo ni weakness. Ukamenya mundu no atuike mukora muhoere yote. Nini? Hatosheki na ile unamwambia, muombe abadili na usimtupe. Naye mama ukipewa pesa, si utumie vizuri. Inua mama siku hizi wanapenda chama nyingi. Unakuta mama ameokoka hivi na anadhiomanga hapa ako na chama 14. Na zote ni turesa. Utakufa mapema. Tukaza hii. Mali ikija, pesa ikija, mzee usinunue gari ati ukuje surprise bibi naye. Ukijua unanunua gari, endeni naye showroom. Muulize ni gari ile kuona ikitengera tukithi kanitha. Ni gari gani unaona inaweza kimbia? Eni akwambie napendaga white, napendaga white. Ngoja akwambie. Otherwise enda ununue gari alafu ukuje nyumbani ukuwe umeiburutisha. Uma kugura gari no yoke ĩgucĩtio. Ah, si hapa ni. Na si ati ananunua kaude ause ama afanye repair ati yeye ni mkanika. Yeye ni gari amenunua na ameambiwa na mwenye hiyo gari no gabetiri ĩtarĩ kwenda. Ngai inakuja ikiwa imefurutwa na ingine inapakiwa hapo. Inamulika ng'ombe, chik, ng'ombe ĩgathiĩ. Inamulika mbuzi, chik, mbuzi inaenda. Utajiri unaondoka. Tell your neighbor usijifichie neighbor. Tell your neighbor usijifichie mwenzako. Usije ukajivi. Na nimesema sababu mimi sina roho ya kujificha. Bibi yangu ananijua, ananielewa. Kama sina si na anaelewa saba mahali iko. Ploti anajua mahali iko. Kuna saba ingine tuko na anajua mahali iko. Chochote tuko nacho anajua mahali kiko. Siwezi kufa siku moja na siku hiyo haraka. Lakini muda wa kufa hatahitaji kuhangaika juu cha hoya sijui pro. Hapana.
Najua iko wapi, imefika mahali fulani, tuko hivi, tuko vile, hivyo. Hiyo bibi yangu sasa kazi yake ni kuniombea tusikipotelea. Na lakini kuna mzee ako na ploti mahali, bibi hajui yoge kwa. Uko na pesa kwa bank, bibi hajui. Wewe mama unateka ploti mahali hata umenunua na mzee hajui, wakati atajua hiyo boma itaanguka. Lazima tuishi vizuri. Utajiri ukija, mali ikija, kukula vizuri kukija. Na wazee hapa ushike, wacha kukula sana nje ya boma. Wazee, hata uwe na mali aina gani, wacha kukula sana nje ya boma. Kuna wazee hukula nyama kilo, na nimeiwakuta hoteli. Nyama kilo na ugali, araiga muthuri endaga gwĩbanga, arebanga na nyama kilo. Ndakinya mũciĩ no gũkoma hau eterere cabehi. Kilo kai na matoke. Bibi akipika unasikia mama mzee amesema ngari ya kiroko. Ukirugagira u. Mama umwambie utakula asubuhi mara tatu hii na nasaka fujo. Unasikia bibi ameniambia mzee, ithe woria baba fulani ni kuruga rĩngĩ. Ama wewe ni mzee na unaishi karibu na mama yako, ukitoka kazi na kwingine unaingia kwa mama yako kwanza, hiyo ni shida unajiletea. Utakula mukimo pale na githeri, uende kuambia bibi hutakula. Atakwambia siku ya mwisho, dakika ya mwisho, rĩu rĩ thiĩ ũkarĩe kwa mamu wanyu tondũ rĩrĩ nĩ agĩkũhikĩtio nake na ndũkũmũria mũtumia ũcio aria ma. Lazima ujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Because there is God in heaven. Kutoka leo tena riba kutoka leo. Sababu utatajirika na mali itakuja, kazi utapata, mambo itakuwa mema. Kaa kwa Mungu, tena riba, kaa kwa Mungu. Wengine tunaombeaga wapone, mapresa, masukari, mahotela, alafu after one month unakosa kumuona. Ile shida inarudi tu. Bartimayo alipona akamfuata Yesu. Mama alikuwa na waja 12 alipona akamfuata Yesu. For security purpose. Mimi hata kama niko na mafuta, mimi hujai nikosa hapa. Mama boy, sinakuanga na Tuesday fellowship huduma, umenikosa hapa? Hoi? Unadhani siwezi pigia Gebuika simu akuja hudumu? Hata Thursday I was here, watafsiri nikawakosa, nilihudumu mimi. Na nilihudumu everybody. Hoi? I was called to do so. Na siwezi kosa nyumba ya Bwana. Unyona mambo huko maundu marito ha. Wengine naona mambo ikiwa mazito, haiendi vizuri, nimeinukiwa, kumesemwa nini, maneno yote. Kwanza nyinyi ambao mnakujaga hapa kwa mitandao, mnakuaga kwa YouTube nyinyi, mjihadhari sana. Msisemage maovu. Napewa Bible study. Unajua ninakuonanga. Mwingine anapewa morning devotion, mwingine hiyo, mwingine hiyo, anasimama hapa. Maneno yote unaongeanga, kwa hiyo inakujaga inawekewa kwa ratili. Haiwekagwi na micheko, tuma uzito ndio ule. Moto ndani. Utatokea. Unakuta kimutu hapa kimekuwa kia kudanganya. Ni wengi wameikuwa wa kudanganya ini. Bwana asifiwe. Nimetolewa mbali na Mungu. Aki napenda Reverend Njoroge. Ni wa Mungu sana. Unajua Mungu ndiye alinituma kwake. Ninasikia kudumu hii church, sitaitoka. Nimeamua kuitumikia Mungu miaka yote. Hiyo ni mdomo tu. Kuna wakati unakujanga hiyo inatestiwa. Shh, kwa moto shi. Ikitokea pande nyingine inakuwa gold, kosa kutokea inakuwa mkebe buri. Bila mavu. Kore sio kikoretwo hana atia we tamuria koretwo hana atia. Haujaiona watu wakidanganya? Sitaitoka, nimetoka. Anake kusedi ne kuchukua iguru. Wewe nadhani unachekeza watu lakini kuna mchungaji anakuangalia. Unajua mimi ndiye mwalimu wako. I'm your headmaster. I look at you. I hear at you. Finally examination itakuja. Do you normally talk the truth? Unakuta kimutu kikubwa kimegoka chini. Nĩndĩragerera. Uwe ndũkagerere magerero no wako. Ni yenye napitia, ni yenye kwanza mimi kama Reverend Njoroge, wakati ninaongewa, ninatusiwa, ninafanywa nini, hiyo ndio chapo ya kiroho. Mchungaji, ikiwa wachungaji tunakosa kupupuliwa tufanye nini na washirika? Kupupuliwa ni kuongewa, kunenwa na inakufikia na unanona na huyo mtu badala mengi unamuinua. Ukimenya hadi na Petro ũngĩhota kũrengana matu, huyu ni alitungata. Yesu kwa nini alitumia Petro? Sababu ni mtu ako na ujasiri. Eni na alibadilishwa finally na akakuwa mtu wa ajabu. Haleluya! Mimi napenda ule mtu anapitia kwa moto na anatokea. Sababu najua hapa niko na dhahabu ya ajabu. Kabeza niguo.
Hata wanene waongee, stay in Jesus. Hiyo ndio chapu ya saba. Wakija jikoni wakuwekelea umefanya mambo, ngaruinuka na saa poinya okorwo ni maheni kira. Kama ni maombo nyama, kama ni ukweli tubu. Ati wewe uliweka supu ya nyama ya kuku ama ya ng'ombe kwa kibeti yako ni venye haikumwagika. Kama ni ukweli tubu. Kama si ukweli nyamaza, Mungu akutetee. Niĩ wathiĩ ũikare gĩtĩ-inĩ ngũmenya nĩ ma. Tondũ ma nĩwe tura. Ngamenya ũyũ no aiye mĩgate ya kanitha ũyũ. Ũyũ no akĩiye cabu. Ũyũ nĩ mũkora. Akuo nĩkĩ? Ma nĩwe ĩramũtu. Ukweli ndio unamuuma. Hata rũciũ gakoretwo hana te ofisi yake, ucio ni babe kwa namna gani ofisi yake. Ni wa Mogani. Mogani ngĩigua ũrarĩ handũ atĩ andũ maroiga nyone nĩ wanja gũbindi, menyaga nĩ ma. Wewe mtu mzima nianze kukwambia wewe pole, pole. Mimi nitaambia Samuel wangu pole. Nikimchuna na mtoto wangu. No wewe mugima rĩ gũkwĩrorera ũguo. Venye unasemaka hapa unaongeanga ukweli. Kama sio ukweli tunajua siku moja. We normally know one day. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Na usalimie yule alipomwambie mali isharudi. Haleluya. Na umuulize kwao nini kimeipotea. Muulize hiyo swali, kwao nini kimeipotea. Haleluya. Kama ulikuwa na kipawa, kama ulikuwa na karama, kama kuna maisha ulikuwa unaishi ikaibiwa na shetani. Haleluya. Now be ready. Maisha yako ikurudie. Na nimesema ukitajirika na ukiinuliwa, hiyo mali ikupate. Kaa na heki na kaa na hekima. Ukitaka kupeleka mtoto shule mpeleke, boarding mpeleke, hoya mpeleke bila maswali mingi. There is God in heaven. Kama ni biashara, kama ni kwenda saluni wa mama hii kanisa, hebu angalia nywele ya mwenzako lakini usitoe kitambaa, muulize hiyo neighbor nywele iko namna gani? Wa mama mkipata pesa, nywele hara iende ikatengenezwe. Na sasa kuona mama hii kanisa tena amenyoa nywele, ati unaenda unapigwa kati. Na yeye ni mnabii unafanya malaika wachanganyikiwe. Kwanza unataka niseme mtoe nyote nione venye ziko. We, vitambaa vya gari na sisifunike shida. Nisije nikakuta nywele inakaa kikumburu kia uji hapo. Nywele ciende saruni ukitaka Ngai nĩekũheana mbeca nĩgetha ũikare we ukae vyema, maisha ikae vyema. There is God in heaven. Unajua watu wa roho kumeisemekana kanisa za roho ndio zinakuwa kana maskini. Hiyo roho nilikana kabisa. Na mimi sikuwagi maskini. Mimi sikuwagi maskini. Although kwetu nilitokea kwa baba iko na maskini, mambo ingine ilishindikana kupata, hata masomo hatukosa kufika mahali tulikuwa tunahitajika, but Mungu alikuja na maisha ikabadilika. Mimi nilikuwa nisome nikuwe mwalimu. I was to be a teacher. Na nilikuwa study, nilikuwa naachia kilasi nisomeshe mahesabu. Nilikuwa na huyo mwalimu mahali hapo abarikiwe sana. Nilikuwa niambia tomorrow I am not allowed. Simon Njoroge. Let mathematics go on. Na nilikuwa nafunza darasa mzima hata ingine hapo 7. I was teaching totally. I was to be a teacher. Lakini kwetu mapope na maroho kama hiyo ikaleta. Na watu wa basari wakasema baba yangu ni driver, haiwezekani tupewe basari kwetu. All of us hatukuendelea, tulikuwa so clever. But God in heaven kafanya mambo yake ikawa mazuri. Pia kuokoka nikakuwa mwalimu. Am I not a teacher now? Mimi si mwalimu? Eni, I'm a teacher, a full teacher of this word of the Lord. Na hii ndio ya ajabu tena zaidi. Hata kama yote bado iko sawa, pia kupeleka watu mbinguni ni kazi njema. Si ubarikiwe sana. Mimi ninapokuombea, alafu nikupake mafuta iko hapa. Unapoenda nyumbani, hiyo mafuta itashughulika mambo mengi sana. Na wewe ambaye ni bwana ukipewa kwa hii mafuta ama bibi na bwana yako unashukiki, ule wako unamshuku ako na kabwana kengine mahali. Wewe ni bibi na wewe unashuku bwana yako ako na bibi mwingine mahali. Hauendi sana after hii mafuta bila kujua ukweli. Na ukijua ukweli usirushie mtu jiko. Uko ati ine ama githeri kwa jiko umurushie. Unajua ukweli uombee mtu abadili. Kuna mama nimeiombea kama katoto fulani nimeiombea kakapona. Yaani alafu laini ni kama iliongea ni nani alikuwa ameharibu hao katoto. Nilipoongea mama mwenye katoto akaenda akaambia bwana yake. Sasa bwana yake alinikuta kwa workshop wakati huo na akanikuta na panga mpya. Akaniambia Pastor Njoroge, ewe Njoroge. Ama mtu wa workshop, muno waka hii. Iwe niliona uso yake ikikaa, nikaona huo ni kama anaenda kukata mtu. Tukiwa hapo nikiinua nikaambia Mungu, kabla nimalize kununua ipanga, Mungu niambie ni ya kufanya kazi gani. Tukiwa hapo akaniambia si harakisha ipanga.
Mtu anasema iharakishwe sio kukata nyasi ama nini. Nikamwambia Mungu usinijue tu kwa nini hii mpaka inanolewa. Finally akaniambia kuna mama, bibi yangu ameniambia hivi, kuna mama fulani ndiye amefanya mtoto wangu akae na shida, ati na kuna kanisa alienda bibi yangu ameenda kanisa fulani na ameopewa mtoto na tayari mtoto amepona. Hiyo kanisa sababu mtoto alipona ni kweli, sababu kama alipona ni kumaanisha venye hiyo kanisa aliambiwa ni ukweli. Na ukweli ni ya kwamba ni mama fulani alikuwa ameharibu mtoto. Hii panga ni ya kumweka chini. Ai. Nikamuuliza, umewaambiwa ni pastor mgani aliomba? Nini? Na nimesikia anaitwa Pastor Njoroge. Anaitwa Pastor Njoroge. Nikamwambia hebu endea bibi yako. Ndio sasa ukamkatakata vizuri huyo mtu. Na niwaombee muende safari njema ya kumkatakata. Kaendea bibi. Bibi akaja akamwambia huyu ndiye pastor mwenye aliombea mtoto wetu. Akamwambia mzee usikatakate mtu, si alipona mtoto? Si sasa ako sawa? Kwa nini ukatakata yule mtu mwingine? Kuna watu wale, kuna watu sio sababu reni hapa sisemagi umerogwa na nani, asisemagi. Niliona ikisema kuna watu wako na uwezo wa kwenda kukatakata wengine na kuharibu nyumba zao na kuwachoma. We, ni sababu hata uzile ukisema ni akina nani Mungu anafanyaga hivyo, huwezi ambiwa. Hata unaambiwa kwa nini? Na ukiambiwa ndio kutazidi kuwa kubaya, sababu itaikuwa na roho mbaya kumhate na neighbor. Wewe mtoto akipona amepo alinoa pa angalia ni mimi nanoa paka kumbe anaenda kukata mtu. Na faina najua kukisemekana aje. Kwa Njoroge aliambiwa, although singepata shida sababu ni roho wa Mungu alikuwa amenena, although sio vizuri kukasirika. Aitanaji ya au temeko ati nakana ni kaharuri. Tuwe na hekima kwa Jehova. Mali inaporejea, maisha inapokuwa mazuri, ujue kwamba kuna Mungu mbinguni. Inua mikono yako juu mahali uko na utabarikiwa. Inua Bwana, inua Bwana, dai. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, wa Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, wa Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima. Penda Bwana, penda Bwana moyo wangu, na Bwana moyo wangu daima. Ogopa Bwana, ogopa Bwana daima, ogopa Bwana, ogopa Bwana daima. Ogopa Bwana, ogopa Bwana moyo wangu, moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima. Penda Bwana, penda Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima. Ogopa Bwana, ogopa Bwana daima, ogopa Bwana, ogopa Bwana daima. Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu. Mtu wa Mungu, nataka uchukue dakika zako tu mbili. Ningetaka ufunge hiyo macho yako Mungu alikupa. Wasalie kwenu nyumbani mtu wa Mungu.
Na uangalie familia yenu, uangalie kwa kina mzee, uangalie hiyo boma uliolewa, na uangalie mpaka mahali umefika, na uangalie ni mambo magani kwenu mmeweza kuwa mmeipoteza. Kwenu mmeweza kuwa mlikuwa na mali, sasa inakuwa ni historia. 10 kupata ni shida ama 200, lakini mlikuwa watu rich, mlikuwa watu matajiri. Kwenu hamkuwa mnasumbuliwa na magonjwa wakati fulani, lakini sasa hii magonjwa ya sukari, ya pressure, ati ndio inatawala boma yenu. Kila saa ni mambo na madawa. Nataka uangalie boma yenu, nataka uyatazame mtu wa Mungu. Ndio tunapofanya ile kazi tunafanya, uelewe ya kwamba kuna Mungu anajali kesho yako, kuna Mungu anajali maisha yako, na ndio sababu anarejesha. Sababu kama hata hawezi rejesha pesa na utajiri na mambo kama hayo, hauwezi somesha watoto, hauwezi endeleza biashara vyema, hauwezi fanikiwa. Leo kuna Mungu anarejesha hiyo mambo. Hata kanisani kuna Mungu anarejesha utukufu wake, kuna Mungu anarejesha mioyo yake, kuna Mungu akolinde kuokoa wengi na kupeleka wengi mbali na kupeleka nyota za wengi mbali. Nataka ujiangalie sasa, enda mbele ya Mungu sasa, mwambie mali ambayo ninaona ilipotea na itaka sasa, uidai mara moja na mdomo wako kwa Mungu, naye Mungu after hii mafuta atafanya mambo ya ajabu na kutakuwa kwema. Angalia kwenu nyumbani, kuna roho ilisema kwenu hamwezi fanya harusi, kuna roho ilisema kwenu hamwezi nunua mashamba, kuna roho ambayo hata iko Nairobi hii inasema watu wako na mashamba kona fulani, wause hiyo mashamba kwa matajiri, wao waondoke waende sijui where. Nairobi belong to us all. Na wewe nakwambia hivi, ni kutii Jehova na kutamka baraka na kusema kwenye Mungu alikutuma ni alikutuma, na unakaa kule na unamiliki kule, sababu kuna Mungu mbinguni ambaye ni mwema. Tazama hiyo mambo sasa. Tazama upendo mliokuwa na mzee nao mlipooana. Tazama huo upendo, tazama huo umoja, tazama majina mazuri ulikuwa mnaitana pale. Iliibiwa na shetani na ikapotea. Leo ni siku ya restoration, leo ni siku ya kutafutwa na kubaki na kuletwa pamoja na kuokolewa kwa kile chote ambacho kimeipotea. Hata kama kilikuwa mikononi mwa kina nani, hata kama ni marogamani ilitumika kukakuwa opposite maishani, kuna Mungu ambaye ako na uwezo wa kuokoa. Chochote kimeipotea, mali imeipotea, boma imeipotea, muza imeipotea, mambo imeipotea, mpaka utajiri, hata kanisa, chochote kimeipotea ndani, kuna Mungu anakuwa na uwezo wa kutafuta na kukipata na kukiokoa na kukirestore again ndani ya nyumba yake, na kunakuwa kuzuri. Ramba shakara baganda rima sheketiri bozaya rima gandorobo gandarabashika rima gandarabashekere bozaya rima genderebo shakara baganda rima gondorobo shekere bozaya hori bazakara baganda hori kayuta hotagwo mwathani mawĩko maku nĩ manene Jehova. Hayo wa ukumio Ngai na wa utio. Pengine kwani kulikuwa na uchungaji, kwani kulikuwa na mafuta ya Jehova ilikuwa inasimama kwa madhabahu, lakini shetani akaiba na ikapotea. Leo ni siku ya mafuta irudi. Leo ni siku ya vipawa virudi fanye kazi. Leo ni siku ya ndoto kurudi, maono kurudi, karama zirudi. The name of Jesus. There is God in heaven. Hapa anarudishaga chochote kimeipotea ndani ya maisha. Rima gandoro boganda, rima shekere bozaya, rima gandara bagende robo sheke, rima zeke rima zakara mazeke, ramba sheke terebo zaya, rima zakara bagando, rima sheke terebo zaya. Oh, Ngai wa matu-inĩ mwene hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Watoto wetu lazima watasoma, ma university lazima watasoma. Maro inafunga pesa Jehova, hiyo maro nimeikemea kabisa Jehova, nimeiharibu hiyo pesa zimeipotea kwa boma, kwa familia na kwa maisha ya wengi, na ikarudi sasa. Wengi walikuwa wafugaji wa kuku, wengi ni wafugaji wa ng'ombe, wengi ni wafugaji wa mbuzi, wengi ni wafugaji wa aina tofauti, na ikarejea mali yao, na ikarejea utajiri maisha ni wao kama mchungaji Jehova, wanijua wanielewa, nirejeshe mali ya kwetu, mashamba ya kwetu, oh Jehova Jire, magari ya kwetu, nyota za kwetu, nirejeshe Jehova. Oh Ribaganda, ukamkuta Mefiboshethi na ukamwambia Jehova ya kwamba kupitia mfalme lazima akule vyema na kunywa vyema. Oh Ribaganda, oh Ribazaya, watu wako Jehova waanze kula vyema, haijalishi jiko namna gani na dunia Bwana. Elija atakuwa kubaya na kukavu, alikula mikate na nyama, toitisha mikate, toitisha nyama, toitisha utajiri. Rimaganda, rima shekere bozaya, rima gondoro bugande. Hey, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwamini Waweza, waweza Mwokozi, weza mambo yote,
Waweza wewe mwaminifu, unaweza,
mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, weza, weza mambo yote, mwaminifu.
waweza Mwokozi Baba, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote.
waweza, waweza Mwokozi, wewe waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Haya, inua mikono juu mahali uko sasa. Inua mikono juu mahali uko, mtu wa Mungu, na usimame vizuri juu sasa. Wake up where you are, wake up where you are, na uinue mikono yako yote juu sasa. Kuna wema wa Mungu nakuta wewe maishani. Kuna neema ilipotea kwenu sasa inarudi. Nataka ujiachilie Jehova, hapa tumefika. Jiachilie Mungu, jiachilie mwenye anaweza. Yeye anaweza ponya, anaweza kuponya, yeye huwaga anaweza kuinua, kubariki, kufanya mambo yote, hata kurejesha, kutafuta, kuokoa na kurejesha ni kazi yake. Nataka sasa unyamaze kabisa mahali uko. Unyamaze kabisa mahali uko, unyamaze kabisa mtu wa Mungu. Na kuna neema itashuka ndani yako mahali uko, na hiyo neema itakuwa imebeba chochote kile. Unaenda kupakwa mafuta ukiwa level nyingine, na unaenda kupakwa mafuta, neema ya mambo imeipotea iko pamoja na wewe. Unapokuwa restored in the church, restored in your family and everywhere unafaa kuwa. Sasa wewe na neema ya hiyo mambo. Hauondoki hapa kuanguka ngojee kitu, utatoka hapa na roho hiyo, na hiyo roho hiyo itaenda kumanifest into practical, na itakuwa waziwazi ya kwamba kuna mambo itaingia maishani. Nyamaza tu mahali uko, mtu wa Mungu. Nyamaza tu, mtu wa Mungu.